Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara kwenye kamati yangu ya kilimo, biashara, viwanda, uvuvi. Unajua hii sekta inabeba kila kitu mpaka unashindwa hata uanzie wapi, kwa sababu inabeba uchumi wa nchi hii na maisha ya wananchi wa Tanzania. Nianze pia kwa kumpongeza sana rais wangu kwa kuteuliwa tena na chama hiki kuwa rais atakayetuongoza tena katika miaka mitano, na naamini aliyoyafanya katika miaka mitano hii, basi nchi hii inaenda kuwa ya asali na maziwa katika miaka mitano mingine. Lakini pia nimpongeze sana Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea kwa maana ya makamu wa rais wa nchi hii, lakini pia rais wa Zanzibar kuendelea tena kushika bendera ya kuongoza chama chetu kwa urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo mimi nitagusa jambo la watumishi. Umesikia wabunge wengi hapa wanalalamika kuna vitu kama vituo vya kilimo vimebadilishiwa matumizi na mambo mengi hayaendi. Hii ni kwa sababu hatuna watumishi wa kutosha wa kilimo. Kama tungekuwa tuna watumishi wa kutosha, na hakika hata hivi vituo vyetu visingechukuliwa, kwa sababu wangekuwepo wafanyakazi wa kutosha ambao wangehakikisha kwamba hivi vituo vinafanya kazi. Serikali yetu inapambana sana na swala la watumishi. Kupanga ni kuchagua. Ni kweli kwamba walimu ni muhimu sana.
Samahani Mheshimiwa Mtinga, Waheshimiwa wabunge, upande wangu wa kushoto kuna kelele sana, samahani kidogo. Endelea Mheshimiwa Mtinga.
Kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira katika nchi yetu bado ni tatizo sehemu nyingi, lakini tunashukuru serikali inajitahidi sana kwa walimu. Sasa kwenye kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ndio mwajiri mkuu wa nchi, lakini pia kilimo ndio kinasababisha tuweze kuishi kwa sababu ya chakula. Ni kweli serikali inaweza kuwa inahangaika sana kwenye shule moja ndani ya kijiji kuwe na walimu angalau 10, 7, lakini angalau kulikuwa kuna afisa kilimo mmoja tu kwenye kila kijiji. Shule moja, shule ziko karibu kila kijiji, tunahangaika tunakuwa na walimu 10, 7, lakini tumesahau kuwa afisa kilimo mmoja tu angalau angekuwepo kwenye kila kijiji akatoa elimu ya kilimo chenye tija kwa wakulima wetu, tutabadilisha sana uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo mimi niiombe sana serikali yangu, pamoja na kuwa bado tuna umuhimu sana na ajira nyingine, basi angalie kwenye kilimo, angalau afisa kilimo mmoja kwenye kila kijiji afundishe wale wakulima ambao wengi wao wakishamaliza hata hizo shule wanabaki pale pale kuwa wakulima. Kwa hiyo tukiwa na maafisa kilimo kwenye kila kijiji ambao watafundisha wakulima wetu kulima kwa tija katika maeneo yao madogo. Leo hii tumetangazwa kuwa wa pili Afrika kulisha mahindi, lakini kwa kilimo cha kawaida sana cha wananchi wetu wa kijijini ambao wanajihangaikia wenyewe, hawana hata maafisa ugani wa kutosha. Je, tukiwapata maafisa ugani kwenye kila kijiji wakawafundisha wakulima wetu kutumia maeneo yao madogo ya ekari 2, 3, 4 kwa tija, tutakuwa wapi? Tutalisha dunia nzima, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi niiombe sana serikali, najua ikama mambo ya fedha, lakini hebu iangalie suala la kuajiri maafisa ugani kwenye kila kijiji na wafanye kazi. Resources tayari tunazo kwenye kila kata kama tunavyosema ni nyingi, lakini wakiwepo hawa watu na wakafuatiliwa kufundisha wakulima wetu, na hakika tutafika mbali sana. Viko mbinu za kufundisha wakulima wetu hata kuchanganya mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye jimbo langu utakuta kwenye shamba la eka 2 la mkulima kuna miti mingi ya kawaida tu. Ukimuuliza ya nini anakuambia ya kuni. Lakini kama wangepata wataalamu wa kilimo wakawaambia basi badala ya kuni kwenye heka 2 hizo wangeweka hata miembe tu 200 badala ya kuni. Hiyo miembe 200 inaweza kumpatia milioni 50 kila mwaka. Lakini kwa sababu tu hajui, hajaelekezwa, na bado atalima mahindi yake kwenye shamba lile lile, kwa sababu miembe 200 kwenye eka 2 ni upana karibu wa mita 10 kutoka mwembe hadi mwembe. Lakini wangekuwa wameelekezwa akalima miembe badala ya kuacha mamiti eti ya kuni, angekuwa anapata over 50 million kila mwaka kwa zao lile la embe, wakati bado analima mahindi yake yale ambayo amezoea kwenye shamba lake. Kwa hiyo hawa wataalamu kuwepo kubadilisha fikra za wakulima wetu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo niiombe serikali iangalie katika umuhimu wa ajira inazotoa kila mwaka, suala la maafisa kilimo ni la msingi sana. Na hii sasa itakwenda, wakishaajiriwa hawa Wawe na mwangalizi wa karibu ambaye ni mamlaka ya kilimo. Kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa halmashauri sio kipaumbele kabisa. Yaani halmashauri wanawajua wakulima wakati wa kudai ushuru tu. Wakati wa ushuru mageti mengi kila njia, wakidai hela ambazo hawakushiriki hata kidogo katika kumsaidia mkulima kulima lile shamba. Sasa hii kilimo ikiwa na mamlaka yake ambayo itamjali huyu mkulima, basi hata hizo halmashauri zitapata huo ushuru zaidi ambao zinaupenda sana wakati wa mavuno, lakini wakati wa kumsaidia mkulima hamna. Halmashauri zetu zinahangaika sana na walimu, zinahangaika na manesi, hujawahi kusikia zinahangaika na mkulima. Na hata kama kuna afisa kilimo mmoja au wawili kwenye kata, anapewa majukumu mengine, anakaimu ofisi ya kata, anakaimu nini utawala. Kwa hiyo yani wakulima wanakuwa wameachwa, kitu ambacho ndio uti wa mgongo hata wa hizo halmashauri. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hili suala la mamlaka ya kilimo ni la muhimu sana. Sehemu zote ambazo tumeweka mamlaka tumefanikiwa. Tumeweka TARURA tumefanikiwa. Tumeweka RUWASA tumefanikiwa. Tumeweka TANROADS tumefanikiwa. Hebu sasa tugeukie kwenye kilimo, tuweke mamlaka. Hili jambo ambalo ndio uti wa mgongo wa nchi hii, na hakika tutafanikiwa kiasi kikubwa na tutalisha dunia. Lakini hili la mamlaka pia liende pia kwenye swala la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi ni sekta kubwa sana. Sekta ya mifugo ni sekta kubwa sana. Kwenye mifugo kuna sekta ndogo ya maziwa, ni lijitu likubwa. Kuna sekta ndogo ya nyama, lijitu likubwa. Kwenye sekta ndogo ya ngozi, lijitu likubwa. Haya yote yangefanyiwa kazi, haya yangebadilisha kabisa uchumi wa nchi yetu. Tunajimba tu kila siku tuna mifugo wa pili Afrika, lakini hamna chochote ambacho tunafanya. Ni kwa sababu li sekta likubwa. Sasa njoo kwenye uvuvi, kuna wa bahari kuu, kuna wa maji baridi, kuna ufugaji unakuja kwa kasi wa samaki, sijui kuna mambo ya kufuga. Haya yote ni masekta makubwa. Kwa hiyo mimi nimuombe sana rais wangu, nimuombe sana rais wangu, ikibidi hii wizara ya mifugo ibakie kuwa wizara kamili na mifugo iwe wizara kamili, kwa sababu haya ni majitu makubwa ambayo yanaweza kubadilisha kabisa uchumi wa nchi hii. Na ukienda kwa halmashauri ndio kabisa, eti unakuta mkuu wa idara mifugo na kilimo ni mmoja, na wakati mavitu yenyewe haya ni mapana kweli kweli. Akiwa amesomea kilimo, habari ya mifugo wanasahau. Akiwa amesomea mifugo, habari ya kilimo wanasahau. Kwa hiyo niombe na TAMISEMI mwongozo kwanza uende kabisa. Hizi wizara, hizi idara ya kilimo na mifugo zirudi kuwa idara tofauti na wakuu wa idara yake tofauti, kwa sababu ni vitu vikubwa vinavyoshikilia uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo niombe sana rais wangu, nimuombe atenganishe hii wizara, lakini halmashauri kule idara ziwe tofauti, na mamlaka ya mifugo na mamlaka ya uvuvi zianze kwa mara moja. Waheshimiwa wabunge, mtaona jinsi nchi hii itakavyobadilika, sababu ndio fursa ambayo imeshikilia uchumi wa nchi, imeshikilia maisha wa Tanzania na kila kitu ambacho tukaenda vizuri sana katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umeshika hiyo spika yako, lakini yalikuwepo mengi ya kusema. Naomba haya ya mamlaka tafadhali yafanyiwe kazi, yatatusaidia sana. Nashukuru sana, naunga mkono hoja.